DC ambazo aliendesha harambee tarehe 22 mwezi wa 9, mimi kama mkurugenzi wa VUMKOGA nilichangia mahindi kiasi cha kilo 200 na tayari nimemkabidhi afisa elimu hapa kwa ajili ya matumizi kwa vijana wetu ambao wanaishi makambi na vitu kama hivyo.
Onyesha mahindi yenyewe.
Kwa huu mzigo unaoonekana hapa ni mzigo wa mahindi ambao nimemkabidhi afisa elimu, na nafikiri utawasaidia vijana wetu, na kwa namna moja au namna nyingine tutakuwa tumeunga mkono jitihada za Mheshimiwa DC na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Joseph Pombe Magufuli.
Alafu unasema
Asante. Kwa jina naitwa Alice Nkwela, ni kaimu afisa elimu sekondari wilaya ya Kisarawe. Kwa kweli tunashukuru sana katika kampeni yetu ya Tokomeza Ziro, Mheshimiwa diwani pamoja na mkurugenzi wa VUMKOGA wameweza kutoa mahindi kilo 200, imetusaidia sana kwa wanafunzi wetu.
VUMKOGA.
Kwa kweli tunashukuru sana na tutajitahidi kutokomeza zero katika kipindi
labda kuhakikisha wanasaidia
hiki. Wito wangu ni kwamba karibuni sana Kisarawe, tuje tushirikiana pamoja na sisi, kwani Tokomeza Zero bado inaendelea mpaka tutakapomaliza kidato cha nne mwaka huu, na miundombinu bado tuna washawishi wadau waweze kufika Kisarawe ili waweze kutuchangia tuweze kuinua elimu yetu.
Mimi kama diwani wa kata ya Kibuta ni pia ni mdau wa halmashauri ya Kisarawe. Kwa pamoja tuliungana na Mheshimiwa DC kwa ajili ya kusupport operation ile Tokomeza Zero. Operation ni kubwa na sisi madiwani ndio walengwa, kwa maana hizi shule ziko kwenye kata zetu na vijana wanaotabika ni wa pamoja. Mimi kwa ushawishi wangu nilishawishi mkurugenzi wa VUMKOGA aweze kusupport hii program, na aliahidi pale kusupport milioni 3 ametoa, na pia kilo 200 za mahindi ambazo zinasaidia kwenye kambi. Yote ni lengo kutokomeza zero. Mkono Mheshimiwa Rais kwa pamoja, tunamuunga mkono Mheshimiwa Jafo, tunaunga mkono wote wabunge wa viti maalum, Mheshimiwa Vulu, Mheshimiwa Subira Mgalu, wote kwa pamoja na madiwani wa baraza la halmashauri pamoja na watendaji wa pamoja. Asanteni sana.
kilo 200.
Hizi ni kilo 200.
Kilo 200 hapa pamoja na
Majina mawili.